Sikia.
Sina document.
Ni documents nataka.
Usinishike hivyo. Aki wala ndakuua leo.
Sawa, ni documents nataka.
Ndakuua.
Ona huyu.
Ndakuua.
Nani?
Ni documents nataka.
Boni. Sikiza Boni.
Na wewe unafanya nini hapa?
Boni, sasa mimi ni nini?
Eh?
So what?
Na who are you?
Sikiza Boni, na wapi?
Mnapenda kuna tabia tembea za umama.
Sikia.
Eh?
Mimi niko na tabia Bro, wacha kunikuza kuza hapa, mimi nafanya tabia za ndaacha mpigana hapa na mimi naona utapigwa wewe.
Sikia, wewe tuambie kwanza documents ziko wapi? Tuambie documents ziko wapi?
Utajua nini wewe?
Umekuleta.
Sasa pia unamclean yeye ama anakuclean
Namna gani sasa hiyo unafanya?
Unaoshana.
wewe?
Si ni kuosha nyumba tu.
Tuambie documents ziko wapi? Sema documents ziko wapi?
Na mbona ulikataza huyo maid wa kwanza asikuje kunini kuosha?
Mwenye anafanya usafi.
Alikuwa mteja. Alikuwa mteja.
Alikuwa mteja na
Tulimpigia simu akasema ulimwambia
Miriam, uko na mimba yangu. Juu niliona watu wakisoma message ukisema tu uko na mimba yangu ya matwins. Sikiza, mimba yangu ya matwins. Miriam akamwambia, mimi nilikuwa najaribu kufilisha huyo mwanamke mjinga wako. Anajifanyanga yeye ni askari but hana akili. Sijaiona askari mwenye hana akili kama huyo. Kwanza, kitu ya kwanza alipata D minor. Hiyo askari ni kama walimupea tu ya bure kwa sababu amelelewa huko Ukalenjini akipanda hizo milima.
Hapo ni kama ukweli kutoka kwa nini iliharibika.
Hapo lazima uniharibie kwa sababu unajaribu kila njia nisikue bibi yako.
Mimi beta ni
Mtoto si wa Boni.
Wewe ndio ulibeba mimba.
Oh, ulikuwa mtoto ni
Ongea ukweli kama sister yako
Salia Boni.
wangu.
anajua.
Juu unataka kumsalia msalie.
Kama sister yako anajua.
Bebe mimba basi.
Naweza mbebea vizuri sana.
Si unataka mbebe.
Na nimekwambia wewe usicheze na mimi.
Mbebe basi nimesha kugawa sawa?
Nishakumark wewe. Wewe.
Sasa wewe uko na nini ya kunishika mimi ama ya kuniweza mimi?
Nishakumark wewe.
Guys, hi guys, tumefikia kwa ile masaa saa ya kuweza kusanitize simu ya huyu msichana. Lakini before imalizane na director, niko na maswali ama kila mtu kama ako na swali anaweza kuuliza mtu na tumalizane hii mambo na tuende. Tuko hapa na Miriam.
Mimi mtu asiniulize swali.
Unataka kuuliza swali?
Sitaki.
Lakini Miriam, si ukuwe tu msichana mzuri.
Na nani yako mbaya hapa?
Unajua Miriam, umenirarulia shati yangu. Vifungu zangu ukararua.
Na ni juu ya nini?
Sasa unasema wewe usijaribu kuniita mimi mjinga, usijaribu kuniita mimi mjinga.
Na ni juu ya ujinga yako. Si ni ujinga yako? Sikuogopi.
Sawa? Hata nikiwa mjinga si ati nakula kwako ama naishi kwako, sawa?
Na naweza kulisha pia.
Madam, tufanye aje sasa tukimalize? Maybe kuna kitu ya kuwauliza before to sanitize hiyo simu. Tuone venye itakuwa kwa sababu pia masaa imeenda.
Sioni kitu ya kuwauliza. Kitu ya kwanza tumewauliza documents wamekataa. Hiyo ndio kitu ilituleta hapa. So since wamekataa,
We confirm for the last time, wakikataa si tuite daktari, si ndio?
no, tu sanitize kwanza simu yao.
Ndo nasema yani for the last time kama we resanitize the phone for the last time, tuone juu kuna kama hawana nini hakuna kitu kinaendelea, si tuite daktari.
Ya kama watasema ukweli.
So wamesema ni daktari ati mtu ukufa once.
Hebu muharakishe, mtu anasikia kulala.
Afadhali hivyo.
Wamesema ati
Hata Bob ni kitu ya kufuata. Unaona penye uko maskini.
wacha kuita, sikiza, wacha kuita vitu zangu Bob, sawa? Wacha kuniita vitu zangu Bob, sawa? Umenirarua shati yangu hapa sasa unaniita Bob. Hizi ni vitu, si umenirarua shati?
Ulikuwa nadhani ni Bob imeanguka ndio maana unafuatana naye.
Wacha kuniongelesha venye unaniongelesha. Liz, umekana kabisa hujui mambo.
Mimi mambo sijui na naona mmeniwestia time mingi sana kutoka mkuja hapa sababu hizi mimi story sijui.
Bob.
Hii story hujui.
Sijui.
Mimi nataka kila mtu ajiongeleshe kwa upande wake before we do anything we can.
Ni Bob.
Unajua siku hizi mimi hata naweza kuwa daktari, niambie eh? Nataka msichana uniambie story ya MCA.
MCA mgani?
Hujui MCA?
Mi simjui.
Hujui MCA?
Sijui MCA. Ama ushainipea MCA?
Hujui MCA?
Sijai kuwa na MCA, unaniambia?
Sawa, mimi sina neno.
Huwa anajidipendia ati MCA.
Mimi sina neno. Kitu inaweza tu sema ama kitu naweza fanya, naomba nipewe simu. Nani niletee tu hiyo simu ni sanitize.
Simu ya nani? Simu ya nani?
Peana simu yake wa sanitize.
Simu ya huyo.
Simu ya nani?
Simu yako. Niletee hiyo simu nani? Ah, what nisikiza. Wacha ujinga yenye unafanya, hiyo ujinga yako mimi sipendi. Mlikuwa mmeitoa password, si ndio?
Hata mjui password.
Tuliitoa.
Mlikuwa mmetoa password eh? Boni, kuna wake wengi.
Wako gani? Mimi niko na mwaka mmoja.
Uko na wake mmoja. Wake mmoja ni mgani?
Mwaka mmoja ndio tuko naye hapa.
Uko na wake mmoja, si ndio?
Sasa uko na mke na umefukuzwa. Sasa hii ni gani?
Si anajaribu kujitetea. Anajitetea kitu haiko. Eti wake mmoja.
So Diana, hii mambo ulisema
Mm?
Uko na bibi mgani?
Ulikuwa unaambia nini wewe?
Ah, si niko na bibi ni yeye peke yake tu.
Hata after nimekufukuza bado unajiita wewe ni mume wangu.
Ah, kabisa.
Haya.
Mm.
So ulilala wapi? Before hii simu bado ina load. Ulilala wapi?
Ah, nilala tu humo.
Si penye tu ulilala, si ndio?
Wewe ulilala wapi sasa?
Ulilala kwa Liz?
Nililala tu home. Hapana.
Kwa
Ah ah.
Home wapi?
huyu anaitwa nani?
Eh?
Home wapi?
Nilikuwa nimetravel kidogo.
Ukaenda wapi?
Kisii kidogo.
Siku mbili ameenda Kisii akarudi.
Si anatudanganya.
Overnight. Siku hizi kuna
Ako na wanawake wengi.
Sasa ulienda Kisii lini?
nienda last ilikuwa 2 days ago.
Ataenda Kisii saa ngapi?
So hiyo 2 days umeenda Kisii umerudi.
Sasa si ilikuwa 2 days, the same same day 2 days ndio tulikuwa wote.
Si ndio nashangaa alienda Kisii lini
Sasa ulienda
Nilienda
akarudi.
Kisii the same same day ukarudi lini?
usiku. Siku hizi kuna ndege bana.
Ni jana tu.
Uko na pesa gani ya
Kuna flight.
Kuna ndege ya kuanguka Kisii.
kuafford ndege? Wacha hivyo, uko na pesa gani ya kuafford ndege?
Naenda zinaenda mpaka Kisumu na connect.
Uko na pesa gani ya kununua ticket? Uko na pesa gani?
Pesa iko babe.
We atulienda Kisii na
Unatoa wapi? Na nimeishi kukulisha, unatoa wapi pesa?
Flight.
flight gani?
Eh?
Sijaribu kumtoanisha unamlisha na tulikwambia unamlisha ukaturuka. Kwa hivyo saizi umekubali unamlisha.
Hata kama namlisha, si mimi sikatai, sikuwa
Na ndivyo
Mlisema.
namlisha.
umerudi umeona nasema unaona mimi nasema vibaya, ni mlisho ni mfugo, unaona nasema vibaya.
Ndio maana ni we pia naweza kuacha umlishe juu we ni kama unaweza mfuga basi.
Nani mlishe na hewa? Eh?
Unaweza endelesha.
Lakini Liz, unaanza aje kuwa na nguvu ya kuchukua mtu wa sister yako mdogo?
Imagine sister yako.
Sasa mimi sinakwambia hizo story sijui. Mimi sijamchukua sababu nilisema hata siwezi muweza. Mimi mwenyewe sijajiweza, so hata yeye kukuja kumweka atakuwa mzigo kwangu.
Lakini unapenda urefu wake.
Mimi nilikwambia kumpenda ni ile upendo ya Biblia.
Na ma short backs.
Hakuna kitu kingine.
Kuna kitu ingine? Ni sawa. Mimi pia mimi sina kitu ingine. So wacha tuingie kwa sanitization teketeke haraka haraka tuone mambo hii itakuwa namna gani.
Nadhani naweza pata kitu hapo. I'm parting off.
Napata tu kama wakati ule.
Alienda akabadilisha jina ya Boni. Alienda akabadilisha jina ya Boni na hapa bado kuna
Sasa
tiniaje uko poa. So wacha nianze nione text zako na Liz zenye mumeongea.
Usijaribu kuniharibia jina kama venye ulisoma hizo zingine. Jaribu kwenda chini ya maji. Usijaribu.
Nini?
So simu si yako lakini bado unaongea.
underwater.
Ndio mimi nashindwa.
Imagine si simu yake.
You go underwater.
Unajua alisoma message zingine mimi nikashangaa hata yeye kama ni mtu mwenye ako na utu ni venye alisoma.
So nijaribu kwenda chini ya maji.
So kuna vitu mnaongeanga na yeye na mnataka ifichwe.
So hapa hivi
Kama ni kusoma jaribu kiasi.
kuna
Si mnanibamba. Ai.
mwalimu hapa, kuna ulifikia wapi?
Teremka hapo kwa mwalimu, nasikia mwalimu alifanya nini, usiende mahali pengine.
Tuangalie, si hatuna haja na mwalimu.
Nashikilia hapo.
Unajua kitu wanaongeanga.
Si tuko tu na haja na zenye tuna, mimi nataka tu message za huyu na za huyu.
Wacha wa waste time yao. Let them
Yaani anasema
Ni aje uko poa?
waste their own time.
uangalie ya mwalimu juu hataki uangalie yao.
Watu ni kama hawatatuminia message. Message ni kitu ya kufanya mtu akasirike.
Sikiza. Wacha nianze za huyu kwanza. Sikiza. Niaje Boni. Sijai amini unakuanga fala hivyo. Boni akamuuliza mimi nakuanga fala kiaje? You mean that huyo mwanamke wako alikufukuza saa hizi umelala nje? Huyo akamwambia sijalala nje, si ufanye hivi, si tupatane na huko kwa soko ndo tujue kama tunaweza lala mahali. Wewe ukamwambia kulala wapi? Kumbuka hapo saa hizi hapo ni karibu sana na penye mimi nakaa. Tufanye hivi, maybe tukutane place ingine ama tuende ile place tulikuwa hiyo wakati mwingine. Huyu ndiye amemuuliza. Boni akamwambia sio mbaya, but sasa tukifanya kitu tufanye kwa umakini, sababu tunaweza kuwa tunaonwa watu na hii kesi venye inaendelea. Huyo ni Boni.
Hiyo si mawasiliano ya Miriam na Boni.
Si usikize Miriam na Boni.
Mbona unakataa na simu si yako?
Nimekataa.
We ukamwambia aje? Wewe sasa Miriam ukamwambia hiyo place nayo inakuanga na watu wengi, si tuangalie mahali pametulia ama tuchukue BNB mahali tuende tukaekae huko. Ukamuuliza wapi kunaweza kuwa kuzuri. Wewe ukamuuliza wapi kunaweza kuwa kuzuri. Miriam akakwambia twende Roysambu. Umesikiza?
Ya, hiyo ni uongo hiyo.
Twende Roysambu.
Uongo.
So hii message ni ya lini?
Ni uongo.
Ni ya juzi.
So umekuwa ukichat na yeye alafu bado
Ni uongo.
Hii message
unasema ni uongo.
By the way, sina namba yake.
Hizo zote ni uongo.
ni ya juzi.
Na ulimuita naye
Sina namba yake.
Hii message ni ya juzi. Umeona ni ya juzi?
akakuja kwako.
Ni ya juzi. Ni ile siku ulimfukuza. So wewe ukuenda Kisii, twende
Sasa kwa nini nataka
Sasa akifukuza
Roysambu.
Umetoka kutuambia
kupiganisha?
bwana, mna expect nini?
ulienda Kisii. Ulienda Kisii wapi?
Kwa nini nataka
Hakuenda Kisii.
Simu yenyewe
kupiganisha?
Okay.
Hukuenda Kisii wewe.
inasema mlikuwa pamoja, alafu naanza kupanga venye ulienda Kisii.
Mlikuwa kwa NBAB Roysambu. Wacha kutubeba venye unasema. Mlikuwa Roysambu.
Acha nikwambie, akifukuza bwana mnataka
Twende kwa NBNB Roysambu.
Na ni kama wewe unafurahishwa na hizi message
nini? Bwana
Si tunafurahishwa na hizi messages.
sana. Ni kama hizi message zinakufurahisha sana.
amefukuza bwana, ningefanya bwana alale kwa nini?
Hata si hivyo, alinifukuza.
Kwa matope.
Mimi niliona nikaona
Kwa NB ulienda kulala na nani huko?
Tunajua kusaidia sisi.
Kisii.
Si Kisii,
Kwa
BNB tulichukua
Roysambu.
Siko
BNB ulienda
two
Roysambu.
kulala na nani?
bedrooms, si ndio? Two bedrooms, si ndio?
Two bedroom gani?
Ulienda kulala.
Si tulichukua BNB two bedrooms.
bado unataka kudanganya.
Wewe tuko na
Unataka kudanganya bado.
Sasa huyu anasema mlichukua two bedroom, wewe unasema BNB gani? Mlichukua two bedroom ama mlichukua one bedroom?
Two bedrooms. Kila
nani?
Haya.
mtu alikuwa na lucky nini?
Tukiwa na nani?
Mkiwa na huyu.
Ah, hapana, tukuchukua naye.
Acha kujifanya Boni, acha kujifanya.
Mbona huyu Boni anakaa muongo? Mbona huyu Boni anakaa muongo?
Tuambie ukweli.
Tuko na yeye.
Haki hukwenda na yeye na simu inasema.
Si hata mama.
Okay.
Hata
Simu inasema penye mlikuwa mna chat.
nilienda kuona madhe.
Okay.
Ulienda
Hii simu
Huyu akamuuliza,
kuona madhe.
inadanganya.
sikiza. Huyu akamuuliza, lakini nikuulize, sikiza,
Hii simu mtu anadanganya. Kama mnatuongeza vitu hapa.
Boni naongea
akamuuliza, lakini nikuulize, kusema ukweli, Miriam uko na mimba yangu. Juu niliona watu wakisoma message ukisema tu uko na mimba yangu ya matwins. Sikiza, mimba yangu ya matwins. Miriam akamwambia, mimi nilikuwa najaribu kufilisha huyo mwanamke mjinga wako. Anajifanyanga yeye ni askari but hana akili. Sijaiona askari mwenye hana akili kama huyo. Mimi nilikuwa nataka kumfilisha niko na mimba ndo ajue tunakulananga. Umesikiza?
False information.
Mama fua.
False aje na inasomwa hapa.
Mama fua sasa ndio anasema.
Hiyo kama
Ndo ajue tunakulananga. Wewe ukamwambia ni sawa, ni sawa, but
mama kazi yake ni kuja kufanya kazi. Alikuja for one.
Mama
next time,
Siku moja.
fua, so mlikuwa mnakulana since
but next
Ah, no.
mtu wako.
time usiwahi fanya hivyo ama
Nataka kufunika nini?
Haki siwezi.
Nini unadanganya?
but sikiza, but next time usiwahi fanya
Mbona ningekubali kitu ya uongo?
Umekuwa ukifanya.
hivyo.
Hapana.
But next time usiwahi fanya hivyo hata kama tuko mission. Unamwambia achukue simu, si ndio? Alichukua simu na ajui nimesikia. But next time usifanye hivyo hata kama tuko mission.
Ni kusoma vitu zake.
So, hii ni ya jana. Umeamka aje? Nimeamka poa. Unaona aje leo tufike tao? Huyu tufike tao by saa ngapi? By saa 8. Na uko sure bibi yako hajajua penye umeenda? Akasema hata huyu hawezi huyu hata hawezi
Hizo vitu kushua ni hizo za msimu.
Acha kudanganya, kujifanya hapa.
shughulika penye niko, hata hawezi shughulika penye niko kwa
Unataka kuona nini?
Inaweza kuwa anatoa kwa maisha yake.
sababu alinifukuza.
Kujifanya hapa hakuna kitu tunajua hapa.
Hata hawezi shughulika penye niko sababu alifanya aje?
Hizo vitu
Alinifukuza. Hii ni ya jana sasa. Umeona? After umelala juzi wakapatana jana saa 8.
saa 8 sikuwa nimerudi.
Sasa kwa nini unajaribu kuharibu mambo kabisa?
Mimi hata hiyo kulala yako na yeye mimi sitaki kujua. Mimi mnipe documents. Nishakufukuza. Nataka documents.
Haya.
Sikuhitaji tena.
Tukaendelea hapa tena.
Nafanya nini na wewe? Enda ukaishi na yeye.
Hebu nione, hebu nione, nione.
Sasa unaniwekea sana documents na mimi sielewi ziko wapi.
Enda uishi na yeye.
Hebu nione tena hapa. Kuna mtu hapa. Hebu niende kwa Liz ni aje? Sasa wako kwa Liz. Liz ni aje? Niko poa. Au mafala ni za juzi. Au mafala wako aje? Si mimi niliwaachia simu yangu. Liz wewe unakuanga mnoma. Nilijua uwezi unlock hiyo simu. Liz ukamwambia ninge unlock aje au maumbo waendelee wakisoma simu yangu. Na Diana anakuanga mjinga.
Mimi huwa situsiani hizo message hata nizo mnafanya.
Sikiza, na Diana anakuanga mjinga. Sijaiona askari mjinga kama Diana. Ni mtoto wetu lakini huko kwetu hawezi.
Hiyo ya mtoto wetu hapo ni kama inakuja vizuri, lakini hizo zingine
Unaona? Ni mtoto wetu lakini huko lakini
waacha kuongezea, sema tu ni mtoto wetu.
so niseme ni mtoto wetu, nisisome conversation yetu inaendelea. Ni mtoto wetu lakini haniwezi hata kama yeye ni askari. Kwanza kitu ya kwanza alipata D minor. Hiyo askari ni kama walimupea tu ya bure kwa sababu amelelewa huko Ukalenjini akipanda hizo milima.
Hapo ni kama ukweli kidogo, but mimi niliandika.
Hapo lazima uniharibie kwa sababu unajaribu kila njia nisikue bibi yako.
Mimi beta nikuwe mwanabiashara beta nikuwe mwana wa biashara sababu mamangu ni Mkikuyu. Mi siwezi tambua kuwa damu yangu ni ya Mkale. Miriam, acha nikwambie, mimi kusema ukweli, mimi kusema, acha nisimama hapa ndo nisome tu vizuri.
Wewe wacha kutuvuruga na Miriam wewe. Wacha kutuvuruga na Miriam.
Mimi kusema ukweli, Diana haniwezi.
Wacha kutuvuruga.
Na kenye na make sure lazima nitakuwa nimemweka chini ndo nibaki na Boni.
Diana usimsikize.
Nisikie nini na hivyo
Na Boni mwenyewe anakaanga hapo kama, sikiza, Boni mwenyewe anakaanga hapo kama mfugo, hata nguruwe inamshinda akili.
anafanya nisikie.
Kazi yake ni kukaa hapo akipenya meno.
Wewe, hebu tulia.
So umefuta.
Anakaanga hapo sasa mimi
Mfuko aje wewe? Ha? Mnafunguaga aje hapo?
bro, unakaanga hapo akipenya meno.
Unafanya aje?
Kazi yake ni kukaa hapa akipenya meno.
Si umekuwa ukiitwa na yeye?
Mimi mfuko.
Sasa message ndio inasoma kwa nini
Umeitwa mara ngapi?
Hivyo ni wewe
tunaongea?
Umeitwa mara ngapi?
umeandika.
Kazi yake ni kukaa hapa
Ni za Safaricom, si
Haya
Si umeitwa
mimi.
haya.
sikiza, kazi yake ni kukaa hapa akipenya meno na kufunga macho kama nguruwe imeshiba.
mfuko mara mingi na huko
Hizo ni message za nini, si mimi.
Kai.
Sasa mimi nimekwambia na mdomo.
Eti kazi kama nguruwe imeshiba.
Mimi nilisema wewe ni wa Diana.
Mi Kenya najua nikitumia Boni tunaweza kunyang'anya Diana hiyo mali yake, nami nimalizane na Boni hiyo mali irudi kwangu. So Boni si kitu kubwa kwangu cause kazi yake
Mbona usisikize? Mbona usisikize?
anapenda kukula na kuzururazurura mitaani, hata huyu ni mkosa kazi tu. Diana ndio muhurumia akimupea chakula.
Sasa wewe shida yako ni nini kweli?
Yaani mpaka unaitwa wewe ni mkosa kazi tu ndugu yangu. Wewe ni mkosa kazi tu.
Hey.
Mimi kwanza mimi niko kazi.
Ati wewe na nguruwe imeshiba mko same.
Anatumiwa nao.
Ai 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 ai.
Eti kazi yako kulala, kupanua mdomo na kufunga macho.
I think hata hiyo message venye ilienda hapo, hao watu waliona ni group, but si mimi niliandika, but ni kama
Na hizo message zote anaandikia huyu.
Nani aliandika? Nani aliandika?
iko kwa huyu iko kwa Safaricom.
Si kwa simu yako, kwa Safaricom.
Hii si simu yangu, simu yake iko kwa simu ya huyu, but ili hang ikaingia. Ina hang
Ikaingia aje?
Watu wa Safaricom ndo walikuwa
aje? Si yetu.
So ulikuwa unaandikia nani hiyo message?
wanajichatisha.
Sisi tuliandika Safaricom, kulikuwa na shida ya mitambo, ya mitandao.
Safaricom inaandika message.
Ya mitambo.
Yes, ya mitambo.
Nisimamie hapa. Acha nisimame huku.
Hiyo.
Huku ndo kuzuri. Director hapi ni kuzuri. Hapa ni kuzuri. Ati Safaricom ilikuwa iko na
Kulikuwa na shida. Venye wanafanyanga era.
Ilikuwa na shida mitambo ndio maana hizo message zimekuwa. Unaona kama
Era.
Ati ni typing error.
nakuvuruga?
typing error. So tuendelee. So tuendelee.
Sasa ni kama waliconfuse hiyo simu, usisome sana. Hiyo simu ni kama iliingia.
Sasa sikiza venye wewe una chat, venye Liz una chat na Miriam.
Si rekebisha hapo, ni Safaricom ndivyo tumesema, rekebisha.
Miriam, I hope hizo document. Aya, Safaricom ya Liz ikasema I think documents zote ziko sawa. The best thing we have to do, it's only one thing. Asiwahi pata huyo mtoto wake.
Wewe ni kama uko na tomete. Yaani umetukanyanga vibaya. Umetukanyanga au asisome.
Asiwahi. Sikiza nani?
Lazima asome. Mbona simu si yako na unajifanya
Wacha.
Sasa si ni mimi ananitaja.
Mbona simu si yako na
simu? Tulia, tulia,
Aya!
Ananitaja.
Unarusha.
tulia.
Ananitaja.
Unarusha.
Lazima tusanitize simu.
Ananitaja.
Sikiza, madam,
Wewe nataka
Ananitaja.
saa hizi kwenye tumefikia ndakupiga kofi.
Asi yangu lakini kwa nini ananitaja?
unachana na yeye.
Kwa nini ananitaja?
Ndakupiga kofi nani?
Unachana na yeye.
Ndakupiga director Marcus.
Leta simu yangu.
Ulikuwa unachat na yeye.
Nani?
Leta simu yangu.
Nani sikiza, wacha kunishika venye unanishika nani?
Si unaona simu ni Safaricom. Nini? Hebu achana.
Wacha kunishika shati venye unanishika.
Leta simu yangu.
Sikupei simu.
Wachana yeye.
Hakuna simu nachukua.
Leta simu yangu.
Mimi wachana yeye asome ni waume. Si ni Safaricom sio sisi? Si ni Safaricom? Wachana nao. Keti chini.
Umesikia ni Safaricom?
Wasome.
Wewe bado uko na audacity ya kunishika
Wacha
Kila mtu akae chini, kila mtu akae chini.
shika hapa.
soma.
Wewe unajifanya venye ni Safaricom na unajua.
Zisome. Hakuna mahali penye mtatupeleka, zisome.
Sikiza,
Zisome.
I think hizo documents uliziweka vizuri, especially yeye uringa kwa sababu ako na katoto kamoja kako hapo, na huyo mtoto lazima pia tumfanyie mission. Hiyo familia lazima tuimalize yote, lazima tuimalize yote juu hata kenye mimi nashuku huyo mtoto hakuangi wa Boni. Huyu mwanamke, huyo mtoto hakuangi wa Boni.
Nani mnaongelea? Mtoto wangu.
Niliwaambia huyo mtoto si wa Boni.
Mtoto wangu ndio mnaongelea ama?
Si mtoto wetu.
Ha?
Si mtoto ni wetu.
Ndio nasema hii message.
Si huyu ndiye anachati huyu, ati huyu mtoto hakuangi wako.
Sijakataa, ndio najaribu kusikia hiyo message yenye tunasikia ni ya mtoto wa nani?
Mama we mama ongea
Hata mimi sisikii.
Mtoto mgani mnaongelea?
ukweli, huyu mtoto si wako.
Hiyo ni mtoto wa nani wewe?
Ni wa nani?
Mimi nasoma, sawa, mimi nasoma.
Ziuna wewe ndio umesoma.
Huyu mtoto si wa Boni.
Na hata nikikwambia pia usome
Ni wewe ndio ulimsama.
Huyu mtoto si wa
utasoma tu venye mimi nasoma.
Wewe ndio ulibeba mimba mimi.
Boni. Wewe si mtoto si wa Boni.
Wewe ndio ulibeba mimba.
Wewe ulikuwa mtoto ni wangu.
Ongea ukweli kama sister yako anajua.
Juu unataka kumsalia msalie.
Kama sister yako anajua.
Bebe mimba basi. Si unataka mbebe.
Naweza mbebea vizuri sana.
Mbebe basi nimesha kugawa sawa?
Na nimekwambia wewe usicheze na mimi. Nishakumark wewe. Wewe.
Sasa wewe uko na nini ya kunishika mimi ama ya kuniweza mimi?
Nishakumark wewe. Wewe jua hivyo.
Hai, hapa kwa kunimaki unani
Haya,
Utakuja kunishama
like
sisi
Tulia, wacha tusikize,
hata wewe. Wewe.
ai.
Kenya tunajua,
wacha hata
Sasa kifua bure madam.
sisi Kenya tunajua huyo mtoto si wa Boni.
Kifuria.
So hata hiyo sio damu ya kwetu.
kweli sio.
Juu wewe ndio ulibeba mimba.
In case tukimalizana na Diana, hizo mali haziwezi rudi kwa mtu mwingine kama sio kwangu. So please Miriam, usijali.
Unataka kufaidika na mali yenye si yako.
Tukifaulu kila kitu, kila kitu.
Kila mtu atafute bana.
Tukifaulu kila kitu ikuwe poa, si unajua tuenda kuchotea tu hata kama ni ka 500 tukiuza hiyo plot yake, ndio pia we ufeel satisfied.
Sasa maongo za kushinda na sukari ndizo unashinda mnatuambia.
Umesikiza?
Achana na simu yangu.
Ndio ufeel satisfied.
So unataka tafuta kazi bana upate pesa.
Maongo.
Acha kujifanya na venye si zako.
Wewe ni kazi gani imekuleta hapa?
Wewe nini imekuleta?
Na niongo, pesa yetu ndio inakulisha.
Wewe nini imekuleta? Wewe pia uko na pesa ya kutoa, so uko na pesa gani?
Unaongea nini? Pesa yetu, hiyo suruali yenye umevaa ni sisi tumekubaia.
Uko na pesa gani ya kutolewa wewe? Wewe hata ukishikwa sasa utatoa nini ama utaosenda?
Nani? Kuna kitu iko hapa? Nani?
Hai.
Nani? Kuna kitu iko hapa mimi sielewi inaenda aje.
Hata anafaa kuuliwa huyu sijui.
Ati ni aje uko poa? Ye, niko salama.
Hata mtoto wake anafaa kuuawa huyu.
Ndio mmejaribu mkashindwa.
Mtoto ako wapi? Nani Diana mtoto wako wapi?
Aniko shule.
Uko shule? Anakuanga na kina nani?
Anyongwe.
Azinaje?
Kuna message iko hapa. Sikiza, sikiza.
Unaona hata baba hana shughuli,
Ni aje uko poa?
Anyongwe.
tu baba hana shughuli hata.
Wake anafaa kunyongwa.
Kuna mtu anafaa kuchukulia mtoto kutoka shule juu sasa masaa imeenda. Kuna mtu anafaa kuchukulia mtoto shule?
Na tunafaa kumtesa tupate
Inafaa nimwendee.
Wapi? Kwa sababu saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni usiku.
Sasa saa moja.
Saa hii ni saa 1.
Kitu yenye iko.
Nani anakutoleanga mtoto shule?
Mwalimu
Lazima alipie.
Umempigia simu?
ni jirani yangu anakuja tu na yeye.
lazima atalipia pesa, lazima atatupatia.
Ni jirani anakupigia simu? Okay, mtoto umeconfirm kwenye yako?
Ah, sija confirm but najua tu anaweza kuwa.
Bas, sikiza, kuna message iko hapa.
Kuna message iko hapa. Kuna message iko hapa. Ni aje? Uko poa? Miriam ni aje? Tushamalizana na hiyo deal. Huyu mtoto wake ni kale kasichana kanasomeanga kwa ile shule. Tushakachukua na saitu kwenye tuko tunaelekea tunafika mbali.
Wewe, wewe. Hizo SMS ni zangu.
Diana mtoto wake ako wapi?
Hizo SMS ni zangu.
Hao watu wamechukua hii message imeingia like 1 hour ago.
Hizo message ni zangu. Na wewe unakaa kujua hizo.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto sikiza, soma, huyo mtoto tushamchukua na sahi tuko mbali.
Hebu leta, hebu niende nimwangalie.
Ambia Boni atutumie pesa yetu, tushachukua mtoto.
So wewe ndio mwenye deal.
Si alisema ashamalizana na mtoto wake.
Hii message inasema nini?
Nimekaa mimi na wewe hapa.
Si hope si mtoto wetu.
Hao watu wako na deal.
Nani mtoto wako ako wapi?
Hope si mtoto unaongelea.
Si mtoto mimi na wewe.
Si mtoto wetu unaongelea.
Si mtoto wetu.
Nani wewe? Wacha ujinga.
Na wewe
Mnataka kufanya nini hapa? Mtoto wa nani ako wapi?
Wewe ndio umechukua mtoto.
Mtoto wetu.
Nani mtoto ako wapi?
Mtoto anakaja hapa Miriam
wewe ndio
Mtoto sijui.
amefanya nini?
Tumeshinda
Miriam
unajua mtoto penye yako.
mmenishika hapo London.
hawezi fanya kitu kama hii.
Hii message inasema
Ati mtoto ako mbali, tushachukua.
Miriam hawezi fanya kitu kama hii.
message inasema nini?
Ambia Boni atutumie pesa zetu.
Miriam hawezi fanya kitu kama hii.
Si tushachukua mtoto. Hope mko na yeye.
Acha niangalie mtoto.
Nasikia mko kwa Lizi.
Acha niangalie mtoto.
Mtoto ako wapi?
Acha niende nimwangalie.
Hebu confirm mtoto. Nani wewe mtoto ako wapi?
Tujui hata.
Hebu nani confirm mtoto? Wewe mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Hakuna.
Dana, huyu ametoroka nani? Marcus, huyu ametoroka.
Wey.
Marcus harakisha, huyu anatoroka nani wewe huku? Huyo jamaa ameenda mbio.
Sasa kitu tunaenda na nani sasa?
Dana bwana, enda harakisha angalia mtoto kuja uniambie. Kimbia uende.
Na huyo jamaa anakimbia nini?
Ametoroka, ametorokea wapi?
Amepanda
Hebu mliko kuja tuone. Na amepotelea wapi?
Hata simuoni. Simuoni hata kwa kamera.
Ameenda.
Simuoni hata kwa kamera.
Diana ameenda. We nani? We mtoto ako wapi? We nani? Mtoto huyu ako wapi nani? Mtoto ako wapi? Mtoto wa huyu ako wapi?
Wewe ndio umesoma.
Sikiza, wacha kuninini.
Sisi hatujui.
Sikiza.
Kuvalisha kaya. Wewe ndio unatuharibia.
Nani? Unajua wewe hautatoka hapa. Hautatoka hapa mpaka Diana, sikiza.
Ati sisi
Nani Marcus, funga hiyo gate. Funga hiyo gate, funga gate. Funga hiyo gate Marcus. Funga. Sikiza, nani? Nani asipokuja aseme mtoto?
Miriam hawezi fanya hivyo.
Basi sikiza, hatuwezi muachilia.
Miriam hawezi fanya hivyo.
Hatuwezi muachilia mpaka Miriam arudi.
Miriam hawezi
Mtoto wa Miriam ako wapi? Nani?
Miriam hawezi fanya hivyo.
Diana ako wapi? Ati mtoto ameenda mbali.
Miriam hawezi fanya hivyo.
Marcus, rudisha huyo mtu hapa asitoroke.
Miriam hawezi fanya hivyo.
Kuja hapa.
Miriam hawezi fanya hivyo.
Kuja hapa. Mtoto ako wapi nani wewe? Mtoto ako wapi? Hebu kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo chini. Nani akikuja aseme mtoto hayuko?
nimekwambia sina mtoto.
Akikuja huyu ni nani una chat na yeye hapa?
Sina mtoto. Sina mtoto.
Nani unsaved number?
Umesikia? Sina mtoto. Nataka please. Please, nataka kwenda nyumbani. Umesikia?
Hakuna mahali unaenda mpaka nani arudi hapa
kama mtoto hajapatikana
Umesikia?
atuambie mtoto ako wapi.
Pesa ngapi mnataka? Leta simu yangu.
hatutaki pesa.
Hatutaki pesa, sawa?
Pesa ya nini?
Mipango tufanye hii kazi.
Leta simu.
Mtoto wa nani ako wapi?
Nimekwambia sijui.
Mko na plani ya kuchukua mtoto wake?
Sijui mtoto. Please, hebu sikia huyu. Ti mtoto.
Hizo nini zote ni fake.
Mtoto ako wapi?
Watu wako wenye wanataka kutuharibia jina. Hizo vitu zote ni fake.
Hakuna jina tunawaharibia.
We.
Mtoto ako wapi?
Tigana na nie. Noigwa.
Wacha kuniongelesha vitu sisikii.
Noigwa.
Wacha kuniongelesha vitu sisikii.
Diana ni kama anafanya hivi, anafanya hivi.
Tigana na nie. Noigwa.
Wajui kwenye mtoto wa Diana ako?
Mi sijui penye mtoto wa Diana ako.
Na Boni anaitishwa pesa gani?
Boni mi sijui kila kitu yenye mnaongelea Boni.
Sasa Marcus, tunafuata Boni ama tunabaki na huyu?
Wacha tubaki na huyu.
Wacha Boni aende.
Mi sijui Boni.
Arudi tunabaki na hiyo mtoto
Nimewambia mi si bibi ya Boni.
Sawa.
mtaleta kama mtoto.
Sawa, utaleta.
Nimekwambia sijui penye mtoto wa Boni ako.
Simu zimepatikana kwa simu yako.
Na nimewambia
Sawa, endelea kupigana.
Utaleta mtoto.
Ah, wacha apigane.
endeni Boni.
Wacha upingane.
Unataka unatoka nje.
Hebu twende.
Diana pako mambo yenye anajua.
Utoki hapa, sikiza, hakuna mahali unaenda.
Ah!
Hakuna mahali unaenda.
Niache.
Beba vitu zako uende, mimi niko kwangu. Mimi hapa sitoki hata mmefanya mnaniwestia time.
Hakuna mahali unaenda. Mtoto ako wapi?
Nimekwambia sijui penye mtoto wako.
Endeni.
Umesikia?
Text ni za nani?
Sijui.
Hebu hii simu yake sikupei hii simu, tunaiweka kama evidence. Ati mtoto sikiza. Hebu shika hii simu.
Miriam, wachana nao, ingeenda. Wakupee vitu zako uende.
Marcus, shika huyu mtu kalisha hapa.
Wachana nao.
Kalisha huyo mtu hapa.
Nimewambia nyinyi mtanitambua nyinyi.
Wacha ujinga nani wewe?
Nyinyi.
Hebu kaa hapa chini.
Wachana nao Miriam.
Hebu kaa hapa.
Kaa hapa hivi.
Sikai.
Hata bado ukisimama ni safe.
Ukisimama ni sawa.
Kuna mahali penye unaenda.
Bora tunangoja Diana arudi. Mpaka Diana arudi. Mpaka Diana arudi tujue mtoto wa Diana ako wapi.
Umeringa na pesa.
Kuja nikuweke.
Sasa tuone. Ati mtoto
Kitu yenye najua Miriam hawezi fanya hivyo. Hizo message
haizi fanyaje?
Wewe naona unamtetea na
zote, hizo message
Na bwana namtetea tu sana.
Marcus, na hiyo simu baki nayo.
zote ziko kwa
Huyu Ni kama wako na deal na huyu.
Nimewambia sina mtoto yote.
Hizo message ni za uongo.
Umesikia? Hizo message ni za uongo.
Diana ndiye anapanga hizi dili zote tu aweze kuharibia Miriam jina, aweze kuniharibia jina.
Hata kama mtoto amepotea wenyu mimi sijui nini.
Yeah? Sasa ametoka kwa document, sasa hapo kwa mtoto.
Zako kwa mtoi.
Ni text zimesema, mbona akimbia aende kuangalia mtoto? Si
Yeye ndiye anajua mwenye anawasiliana na yeye.
Menako maya. Tigana nacio.
Wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone.
Sasa akitoka kwa mtoto atasema mzee na yeye amepotea.
Ah, nyinyi mtasema ukweli, mtasema
Yeye ni mambo
Nyinyi
ukweli.
mingi
mtasema ukweli.
Hata kama ni mtoto ameibiwa, aibiwe na huko.
anajulikana.
Mimi nimetoka hapa. Nimetoka hapa.
Utatoka hapa.
Na halafu unaniambia nimeiba mtoto wapi?
Na message una chat na nani?
Na nani?
Wewe, hiyo message si yangu.
Hebu nani harakisha before tu confirm hii namba. Isikuwe tu ni trick ya kututo. Unajua unaweza chat hivyo kumbe wanataka tutoke hapa tuende mbio ndo watoro. Akonfirm. Akikosa mtoto ni sawa. Wewe utajua ujui.
Nyinyi ni askari.
Akikosa ni sawa, wewe utajua ujui wewe.
Yeye ni askari.
Uko sure? Uko sure?
Anasema utajua jui wewe ni
Na
Sawa.
askari.
msitake, na hata msitake niwaibie mtoto.
Sawa. My people, mimi nimesema thank you. Hatuwezi wacha kunitishia nani.
Nitakuua, umesikia? Nitakuua. Nani nitakuua?
Ndawaambia wakati hiyo